Wako watu wasiokuwa wema, wasiokitakia mema Chama cha Mapinduzi, wamekuwa wakipitapita, wanaangalia, je, wajumbe hao kamati ya utekelezaji ni wetu, si wa kwetu? Wanafanya uchaguzi upya, marufuku uchaguzi hizo. Wanaanza kuangalia hivi shina hili mabalozi wakoje, nani balozi yukoje, wajumbe wake wakoje, wanafanya uchaguzi mpya. Marufuku, hakuna uchaguzi unaoruhusiwa kwa muda huu kujaza nafasi wazi mpaka maelekezo ya chama yatakapotoka. Kama ukiona hujapata maelekezo, wajumbe hao tuliowachagua mwaka 2022 ndio wajumbe halali, hakuna wajumbe wengine wa kuzibaziba. Lakini wako watu wanapitapita, wanaanza kufanya vikao na madiwani, nani mabalozi, wanaanza kufanya vikao na wajumbe kuambia mimi nafaa, nimetumwa. Arudi kwa aliyemtuma. Wana CCM tunao utaratibu. Tunahitaji kiongozi mnyenyekevu, tunahitaji kiongozi mwenye utu ambaye akipita tu unasema marhaba, hapa huyu kwa sifa yake, kwa muonekano wake, kwa haiba yake, kwa utu wake, uaminifu wake, huyu anafaa kuwa kiongozi wetu. Na hapo wana CCM ndio hufanya maamuzi ya kumtuma, kumpa kura, kumtuma kuwawakilisha. Wana CCM hawaletewi mtu aliyetumwa. Wao wenyewe kwa kura zao wanamtuma mtu. Tumeeleweka? Wana CCM wana kawaida ya kumtuma mwakilishi, kama nyinyi mlivyomtuma diwani wenu, kama mlivyomtuma Mbunda. Tumeelewana? Kama tulivyomtuma Dr. Samia. Na ndivyo hivyo hivyo tutakavyofanya maamuzi kupitia mikutano mikuu kumtuma mtu mwakilishi wetu. Kwanza nataka niwaambie, wenye sifa ya kutumwa huwatumikia waliowatuma, hata kujali wewe. Lakini utakayemtuma atakutumikia wewe. Na sifa ya kiongozi ni unyenyekevu. Lazima sisi wana CCM tumchague mtu ambaye tunaamini huyu atatumikia, huyu anafikika tukipata shida zetu, huyu anatumika, sio huyu ametumwa. Huyu anafanyaje? Anatumika. Hivi utazaa mtoto alafu atumwe na jirani, wewe ukimtuma hataki, atakuwa mtoto huyo? Kwanza umtumikie aliyekuzaa, alafu utatumikia wengine, si ndio? Ndio. Lakini wewe kama umetumwa, usisubiri uteuliwe. Unakuja kwetu kufanya nini? Sisi tunaye mtu ambaye tunataka tumtume sisi. Wewe umetumwa, utamtumikia uliyemtuma, aliyekutuma. Sisi tunataka tumtumikie, tumpe kura mtu tutakayemtuma akatutumikie, au sio? Ndio. Sasa lakini mimi niwaambieni njia ndogo tu. Watakapokuja msiwapige. Waambieni wewe umetumwa na sisi tunaye mwakilishi wetu tutakayemtuma anaitwa fulani. Tunataka tumuone na tumpe kura mtu mnyenyekevu, mtu ambaye tukipata shida tunajua tunampata wapi. Asituambie ametumwa. Tunataka tumtume tujue tukipata shida tunampata wapi. Tunakuja mtu ametumwa alafu ukimpata, ukimtafuta, ushampa kura humpati. Nyinyi hapa Mbinga si mlishatuma watu tele hamkuwaona. Mkabadilisha. Sasa mmeshapata wa kumtuma ambaye ni mnyenyekevu, mnataka nini? Kijana huyu Mheshimiwa diwani kwa vizuri, nakushukuru sana. Ni miongoni mwa vijana wa mfano kabisa kwenye halmashauri yetu. Hana kelele, kijana anayejiamini, anayejenga hoja. Kama unahitaji udiwani subiri, usipite pite sasa hivi, sio utaratibu wa chama. Na nielekeze mwenyekiti, wewe uko vizuri sana mwenyekiti. Na nimemuona mwenyekiti wa kwanza kumudu mkutano ni wewe. Una uwezo si wa mdomo tu, lakini hata wa kusimamia kauli na usimamizi wako. Usingekuwa na usimamizi mzuri, kusingekuwa na furaha hapa. Simamia wanaopita pita, waite maadili yao. Pita.
Maadili walete wilayani, tuwakate majina yao, tuwafyekele mbali, wakaseme kwa waliowatuma. Kusema mimi nikichaguliwa, nishaambiwa nitakuwa waziri mkuu, sijui nani atakuwa waziri, sijui mimi nitakuwa waziri wa kitu fulani, sijui nitakuwa waziri wa nini. Wewe unamjua Samia, unamsikia. Si niambie mimi nilifanya naye kazi. Anaweza kukuahidi ahadi mbovu. Mimi namjua yule mama ni mahiri. Mimi nimefanya kazi naye Kusini Unguja. Nilikuwa katibu wa Kusini. Mara ya kwanza nahitaji ubunge, mimi ni katibu kule. Namfahamu vizuri. Sio mtu wa hovyo. Tuna rais makini. Tena nikwambieni, anakubalika sio Tanzania tu, na duniani. Dunia ilishakataa kutupa hata misaada. Dunia ilishakataa miradi chungu nzima. Sasa hivi nchi yetu inakubalika duniani, inaheshimika. Mtu anayeheshimika huyu duniani haja kutume wewe. Tena ajue kabisa kwamba namtuma na anavuruga uchaguzi na nini utaratibu wa chama. Hawezi. Mwenyekiti huyu ni bingwa kabisa wa siasa. Kwa hiyo niwaombeni sana watu wa aina hii, ndugu mwenyekiti, waite kwenye vikao tuwakate, alafu tukishawakata watakwenda kusema kwa waliowatuma. Na ukimwona mtu ukifanya kitu ana mtu wa kumshtakia, ujue si wa kwako. Ujue huyo si wa ni mtu yule ambaye utakapomwadhibu atakuja miguuni, samahani, naomba radhi, naomba radhi, ujue huyo wa kwako. Lakini mtu ukimwadhibu anatoka anakwenda kusema kwa bwana wake, huyo si wa kwako. Huyo sio, na ndio maana ana kwa kusema. CCM oye!